Misha, unajua hiki ni kitaa chetu ambacho kipo siku zote Chap TV. Mimi nakuwa na feel sana. Unajua leo nimetembea kwa wana, unajua na wasanii wanakopo wako wengi sana, na kubwa zaidi kwa upande wangu mimi nakuwa na feel good kwamba kutembea kuja kuangalia hali zao, kuja kutembea kuja kuangalia mambo makubwa zaidi, nini kinaendelea. Hiki ndio kitaa chetu mtaani. Unajua kuna mambo mengi na mtaani kuna vitu vinakuwa vinaendelea, na kama mambo mengi yanakuwa yanaendelea, madimbwi kama haya wewe utakiwa yaweze kukuhofia au kuona jambo gani linakuwa linaendelea, hilo kwa upande wako achana nalo. Kubwa zaidi tuenda kuonana na msanii, tuenda kupiga naye story mbili tatu, nini ambacho kilichokuwa kinaendelea, nini ambacho kipo kubwa zaidi, wewe unatakiwa kuweza kuelewa. Msanii wetu yuko pale anatusikilizia nini kubwa zaidi ni ile baba baba Papu Lalila baba Prince Ivani. Unajibidi ujitie pirika mjuweze kukujua. Usisahau kusubscribe, like, share pia comment ya kibabe. Chap TV Online ndio habari ya mjini. Tunaishi nao ndugu zetu. Twende kwa mwanetu tukazungumze naye. Wewe mzee baba, na wewe umejitega. Misha nasemaje? Gado sio?
Mungu sana tu.
Timu mzee.
Babu amepirika mwanangu, tunaona na juu juu tu yani. Da.
Oba mimi unajua mwanangu mimi nafurahi sana.
Papo la lila.
Naona kwa kitaa chenu nacho kina maji baba.
Ah, baba ndio hivyo mwanangu. Diwani anakaribia kupita, si unajua ndo mambo.
Ah, okay.
Eh.
Bwana adimu sana. Unajua ninakumbuka mara ya mwisho kupiga story au kuonana ilikuwa kama 2017.
Eh. 2017 ilikuwa.
17 ilikuwa eh?
Ilikuwa 17 kile nakumbuka, ilikuwa vibe
Eh bwana, bonge moja la dude.
ndio kipindi hicho.
Ah, lakini mimi nafurahi sana na kubwa ambalo lililokuwepo kwamba naona ukimya umekuwa ni mkubwa sana. Shida nini?
Ah, babu tatizo unajua sasa hivi harakati zinakuwa harakati za usanii kidogo zinakuwa zinatubana.
Ndio.
Alafu kutokana na mambo yalivyo mengi inabidi sasa hivi watu tunafanya maarifa, inabidi tupae sasa hivi mara nyingi kazi tunafanya dizi.
Okay.
Kwa hiyo tujafanikisha kuziachia kwa sababu mara mwisho aliyotufelisha alikuwa Blue.
Ah, Blue.
Ndo aliwahi kutufelisha hicho kitu mpaka leo tukawa kimya. Lakini kwa takriban hizi siku za karibuni sasa hivi kuna vitu tushaviandaa, nadhani wiki ijayo kila kitu ngoma itakuwa juu.
Maana uliniambia unataka kuondoka, kwa hiyo tunzetu tunatembea ili mradi tufanye chap chap, na maana nimekuibia muda wako nikasema mwanangu lazima tufanye kitu ili mradi twende mjini. Mishe vipi na michakato inasemaje? Maana Blue kawafilisha kama hivyo na mambo hayajawa mazuri, hayajawa mazuri kwa kiasi hicho. Lakini vipi kwa upande wako na kazi zinaendaje lakini mpaka sasa?
Da, mwanangu kazi unajua mimi naweza nikasema lawama litaenda kwa Blue kwa sababu kulikuwa na kazi ilikuwa tuiachie video, lakini akasema tuiachie audio. Tuliachia audio, lakini ile audio hatukutaka kuisambaza sana, kufanya ile promo kubwa nini.
Ndio.
Tuliachia, lakini inaonekana kama ni kazi ambayo haijatoka. Kwa hiyo Kibu Boys itabidi tufelishe ile mipango, na Blue alisema tusitoe ngoma yoyote kwanza mpaka ile tuifanye, lakini Mr Blue ndo alikuwa busy huko mpaka leo.
Duh, bwana kipengele sana na changamoto ni nyingi, lakini najua kazi zenu za usanii waga zinakuwa zina changamoto zenu, na changamoto zipo nyingi sana, mnakumbana nazo, mnapambana nazo na kila kitu kinakuwa kiko sawa. Lakini kwa sasa hivi naona mpaka tena mpaka mikakati ikae sawa, kitu kiende nini.
Sasa hivi mikakati Smart Papo shaka sawa, kwa sababu kuna ngoma kama mbili.
Okay.
Kuna moja inaitwa Hakupendi ambayo tumefanya Katoto Jini, Play the Voice pamoja na Kibu Boys Alimeja na Robbie J.
Ndio.
Sasa hivi nadhani wiki ijayo itakuwa hewani tayari.
Ndio.
Management zishaamua bwana hiki kitu kiende.
Fine.
Tulikifanya muda tu kwa producer Negro. Kwa hiyo tunategemea sasa hivi kuiachia hii kazi. Alafu vile vile kuna ngoma iko jikoni. Kwa hiyo tunaiandaa ya Kibu Boys kama Kibu Boys, maybe Katoto naye na ngoma zake tayari ashaziandaa. Kwa hiyo nadhani kwa kipindi hiki mwaka huu hakuna kupoa, yani moto juu ya moto.
Hakuna kupoa.
Hiyo haina kupoa mzee baba. Sasa hivi mpaka kieleweke, A to Z babu.
Mpaka kieleweke. Bwana mimi nafurahi sana kusikia hivyo kwa sababu ni wasanii wachache ambao Zanzibar wanapiga hatua, lakini wa wengine wanakata tamaa kuto kuendelea pia tena na mziki. Anasema bwana mziki unazingua sana Zanzibar, design kama hiyo. Nyie kwa upande wenu hiyo unaikuwa mnaiwekaje?
Mziki ni biashara kama biashara zingine.
Ndio.
Unajua unaposema mziki unazingua, hata ukienda kufungua genge litakuzingua kama hujajiwekea miundombinu ya kutosha.
Kweli.
Sasa sisi kwa sisi tulivyojiwekea, tushajiwekea miundombinu ya kututosha.
Ndio.
Sisi mziki sasa hivi mimi naweza nikasema mziki unatulipa.
Sawa.
Ushanifahamu?
Ndio.
Kwa sababu tuna ma platform kibao ambayo sisi anaweza kutuingizia pesa.
Sawa.
Ila ni kuachia tu kazi nzuri. Sisi tufanye tuachie kazi nzuri, tupige promo kazi zetu, tuzisambaze, alafu tujitoe. Nadhani utakuja kuniambia mziki unalipa kiasi gani. Lakini kama ndo ile wewe ushatoa, alafu umelala, umekiweka tu YouTube unasema mziki haulipi, babu hautokulipa mpaka unakufa.
Eh bwana, kwa majina mtu asiyekufahamu sasa hivi labda jina anaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Meja Kutoka chini ya lebo ya Cube Boys ambayo inasimamisha watu wawili, Alimeja na Robbie J, lakini pia kuna wenzetu ambao nao tumeshikamana kina Fred the Voice, kina Maybe Katoto.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani mimi wanjue kama Alimeja from Cube Boys babu.
Eh bwana. Ali Meja kutoka Cube Boys, na changamoto zinakuwa zinazidi kuendelea nyingi mko nazo, na nyie kama ni wasanii mnapambana, lakini kuna kauli ambayo wanasemaga huwezi kufanya kazi ya mziki bila kuwa na kazi nyingine. Hii kauli inakaaje kwa upande wako?
Unajua kwenye maisha ya kisanaa, kwanza tukiangalia kwa mfano, kuna labda tuzungumzie watu ambao wana brandi kubwa.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wanaingiza pesa kimziki, ushanifahamu.
Sawa sawa. Kabisa kabisa.
Wakiingiza pesa za mziki wanaanza kufungua biashara zingine.
Ndio ndio.
Lakini sisi wasanii ambao tunaanza kwa sisi new generation ya sasa hivi, kwanza tunaanza na biashara zingine alafu tuingie kwenye mziki. Kwa hiyo baadaye mziki ndio utengenezee mazingira ya wewe mziki ukulipe.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi huwezi ukawa unategemea mziki peke yake.
Eh bana.
Pesa inakuwa haitoshi peke yake.
Okay. Eh bwana, ni jambo kubwa zaidi na mimi nakuwa nazidi kufurahi kuona, kwa sababu ni wachache ambao labda wanakopo wana fikra kama hizo, ni wachache ambao wanawaza kwamba kufanya kitu kikubwa kama hiko, lakini wewe tayari ushajitengenezea mazingira na mshatengeneza kwa sababu tayari una management ambayo inawasimamia, mnafanya kitu kikubwa zaidi Zanzibar, watu wanaona na wanakuwa na furahi, wanasema kweli mwanangu, tunafanya kitu ambacho tunataka tufikie yale malengo ambayo tunaamini kwa kila siku na kila siku tuweze kufikia zile ndoto ambazo tunaweza kuwa tunaamini. Mnawezaje kupata nyinyi management mzee?
Unajua management ni mtu tu ambaye anaweza katokea akawakubali na akaamua kuwasimamia. Kwa hiyo sisi ilikuwa tumekubalika kwa kifupi, kuna mtu akaamua kuwekeza kilicho chake kidogo, akaamua kutuwekezea sisi na mpaka sasa hivi kutufikia hatua hii.
Sawa sawa.
Kupata hiyo management ni juhudi tu in short. Ukifanya kizuri management ukosi babu.
Ah, ni juhudi za kwenu nyinyi wenyewe mpaka mmefanya na jambo limekuwa mpaka sasa kufikia hapa.
Yeah.
Ah, bwana mimi nakuwa nazidi kufurahi. Oya mwanangu ambao unaangalia Chap TV Online, mtaani kwako, nimepita mtaani nimekutana na mwana, tulipigana ni simu. Akasema mwanangu niko njiani nataka kuelekea maeneo ya studio. Nikasema basi fine, wacha mimi nimteke mapema ili mradi tuweze kupiga naye story mbili tatu. Design kama hii hapa. Nadhani stories zinazidi kuendelea na jambo kubwa zaidi. Sisi tunazidi kumove on ili mradi tuzetu mwanangu, ili mradi kikubwa zaidi, na mimi nakuwa nazidi kufurahi kwa sababu kila kitu kinakuwa kinaenda na kila kitu kiamua kufanya kinawezekana tu, lakini sasa watoto wa mjini tunasemaga kujitia pirika ndo muhimu. Si unajua nembo yangu jitia pirika kujua mjini. Bila pirika kuna kinachokuwa kinawezekana. Okay, all in all, na sijui kama kuna collab nyingine ambayo labda tunawezekana tukaamua kwenda kufanya na wasanii wengine kutoka bara au tunaamua kufanya wasanii kutoka hapa Zanzibar.
Kwa sasa hivi collab kutoka bara tusidanganyane, tusifichane. Kwa sasa hivi bado, kwa sababu tumeona changamoto tuliyopata kwa Mr Blue. Ila tutakapokuwa tayari, tutakapokuwa tumejipanga fresh, basi tutafanya na watu wakubwa da walotuzidi, ili tujue na sisi tukifanya na mtu fulani tunasimama vipi katika game.
Okay.
Ushanifahamu?
Labda target iko wapi?
Target yetu
Kubwa sasa hivi ambao mnaiangalia. Kwa mfano imepata opportunity ya kufanya interview, kufanya kazi na msanii mkubwa. Labda jicho lenu kubwa sasa hivi mnamwangalia msanii gani?
bwana Smart Purpose Kufich, mpaka sasa hivi jicho letu sisi lishawahi kumtizama Mr Blue, mtu wa kwanza, lakini sasa kutokana na ile changamoto mpaka leo hatujajua tumwangalie nani.
Ndio.
Sasa hivi jicho halijaelekea mtu wote atakayeingia kwenye level nini, mambo akiwa fresh fresh tunaondoka hewani, si anakoo
Unajua mtu anaichapa vizuri sasa hivi tunaona Harmonize anachapa, unajua eh? Na watu vijana wengi sana wanamwangalia kwa jicho la pili kwa sababu hivi karibuni alikuwa yuko Marekani amefanya show kali na show imeenda. Diamond Platnumz alikuwa ameenda Ujerumani kitu kama hicho na show wanasema kama imebuma. Story wanaongea kama hivyo. Umeona?
sema. Unajua Cube kama Cube Boys, sisi hatuangalii Mondi, hatuangalii. Unajua kuna new generation babu anapiga kazi, kuna kina Jay Melody, kuna kina B2K, wapo kibao sana yani, kina Radio Music, Mabantu, yani watu kama hao ndo unaweza kaa face.
Ndio. Ndio.
Usihangaike sana kudili na kina Harmonize, kina Mondi ambao kila siku anaachia hiti zina hiti. Kwa hiyo hata ukifanya nao wanaweza kukufikisha, lakini tofauti na ukifanya na mtu ambaye new generation ambaye anasikika inakuwa better zaidi, kuliko kufanya na wale ambao wanakuwa kama legend inakuwa.
Okay. Changamoto ni zipi ambazo tunakabiliana nazo sana? Hizi mwanangu, hapa tulipofikia pamoto, no way out.
Kwenye swala hili
Ile swala lenu la muziki mzee.
mangu, changamoto zipo.
Kama ipi?
Unajua kwanza changamoto inakuja pale kwenye kuachia kazi.
Ndio.
Unajua bwana Smart Papo kuachia kazi na kwa utata. Unajua Unapoachia kazi leo, basi uhakikishe umewekea miundombinu ya kutosha. Kwa hiyo pale kuna muda ambao inabidi ufelishe kazi kibao, kwa sababu utapata kushuti, utapata kupeleka kwenye ma radio kusambaza ama interview yani kwa kifupi changamoto kama hizo sisi ndo tunaziona kwetu, lakini katika changamoto zingine zingine mimi sijaona.
Kabisa.
Na hapa Unguja kusema labda changamoto zilizopo hapa Unguja, kwa kifupi mapresenter wanajitahidi, lakini kikubwa hapa hapa kwenye interview mimi nataka niombe kitu kimoja, rudi mjengoni, kama utanielewa.
Ndio. Ndio.
Mimi hapa nimekuomba rudi mjengoni.
Kweli. Sawa sawa.
Sisemi kama waliokopa wafanye kazi, watu wanafanya kazi, lakini mimi nimekuomba rudi mjengoni.
Mjengoni nitarudi na nadhani tupo katika masuala ya kuweka sawa miundombinu ilikuwa inawekwa sawa, kila kitu kilikuwa kinawekwa sawa. Nadhani radio bado inanihitaji na tunataka kufanya mambo makubwa zaidi, na nimesema radio nitarudi na bado nipo na naitamani mpaka kesho, kwa sababu ni sehemu yangu ya kufanya hiki kitu, na najua talented ambayo ni kubwa, na wengi mlikopo mnasema Papo unatusupport sana Home Sweet Home, na ndio maana sio kwamba nimepoa, bado sijapoa, na ndio maana nimewatafuta na nawapigia simu, nazungumza na nyie. Kipaza pia nacho kinatembea, niko mtaani kwako, nazunguka na wewe, tunaongea, tunapiga story hapa na pale, kwa sababu mawili matatu ya hapa na pale, hii mradi kufanikisha kile ambacho mimi ninachoweza kukiamini. Nizidi ni kuniombea, nizidi kuwepo, na ninajua kila kitu kitawezekana kuwa.
Da, mwanangu, dua nyingi tu zinapigwa kwako baba, rudi rudi. Ukiona mtu mzima analia ujue,
Unajua kuna jambo. Oya bwana, mimi nafurahi sana, nimepiga sana story. Hawa ndio wanaitwa Cube Boys ambao wanapatikana maeneo yao ya kujidai. Huwa mara nyingi sana mnapatikana.
yani sisi tuna kambi tatu, kuna Mambo Sasa tunapatikana, tunapatikana Taveta, pia tunapatikana mitaa hii ya Sarajevo.
Ndio. Ndio. Okay.
Zunguka popote pale ukiuliza, yani ukikosa.
Bwana, mimi nimefurahi sana na kubwa zaidi kwamba wewe ambao unaangalia Chap TV Online ni ndugu zangu wa Cube Boys ambao wanafanya pia vizuri. Leo nimekutana naye mwana mmoja, mwingine anahisi atakuwa yuko ofisini au yuko dukani anaendeleza mission.
Da, jamaa yuko ofisini, lakini nilimcheki, nilimwambia bwana, da, mimi mwanangu sasa hivi niko mitaa fulani hivi, lakini akasema fresh, uko sehemu gani? Nikamwambia Sarajevo hapa. Akasema Sarajevo kuna issue gani? Nikamwambia nimekuja studio. Sasa hapa ataona kama surprise fulani hivi, kwa sababu hii mimi sikutegemea kama nitakutana na wewe.
Na surprise inakuwa ni kubwa.
Kwa hiyo kama surprise yani.
Bwana, na mimi nakuwa nafurahi sana kwa sababu surprise inakuwa ni tamu, na wewe mwenyewe unakopo unatengeneza ubongo unazidi kukua, vitu kama hivi. Unajua kuna mwingine unaweza kumpigia simu, mwanangu njoo tuzungumze, anaambia anaogopa. Mwanangu mimi bwana sijui nini, sijajipanga sijui nini, lakini wewe ni msanii, saa yoyote muda wote unapigiwa simu.
Msanii muda wote, muda wote kama hujajipanga, mtu ambaye hajajipanga ni mtu anayetoka kuoga.
Yes.
Huyo hajajipanga, lakini si unatukuta tayari tushatoka nje ya nyumba. Ah, muda wote mwanangu mimi niko fresh.
Bwana, haina mbaya.
Aha.
Oya, mwanangu Faida Design kama yapo, usisahau kusubscribe, like, share, pia comment ya kibabe baba la baba Smart Pop Lila. Mimi nazidi kufurahi, nazidi kuenjoy. Iko hivi, mwana anaenda studio kufanya ya kwake, nikasema nimdake hapa hapa chini kabla hajafika huko juu. Haya ni ya kwetu, kikwetu kwetu zaidi huku Home Sweet Home. Mtaani kwako tumepenya vizuri maeneo ya Sarajevo, huku ona maneno mengi sana, majina mengi, lakini tuko maeneo Shani Most Wanted, lakini kidesign kama hii hapa, niko maeneo fulani hivi. Mimi najidai, nazidi kufurahi kidesign kama hii hapa. Ishi na sisi kidesign kama hii hapo. Usisahau kusubscribe, like, share, pia comment ya kibabe baba baba Papo Lalila.